Experience ya huko nyuma tulikotoka sisi kama serikali, tumekuwa na compensation nyingi ambazo zinatuingiza kwenye migogoro na wananchi. Kwa hiyo ni vizuri sana miradi mipya tunayoiendea tuepuke kuingia kwenye mtego wa compensation, tuingie kwenye mtego wa migogoro na wananchi. Ukipita hii barabara kwenda Dar es Salaam, nadhani kabla ya mji wa serikali, naona kama kuna ujenzi ambao unaashiria tutakapoenda kwenye upanuzi wa hizi barabara tuna watu tunaenda kuwavunjia. Sasa sijui kama huu uelewa ukoje, pengine labda tuendelee kufanya mikutano na watu kuanza kuelimisha kwamba upo upanuzi wa hizi njia nne kushoto na kulia katika barabara zote zinazoingia makao makuu kwa hizo kilomita 50 na kilomita 70. Upo ujenzi mpya mwingi kwenye maeneo ya hizo barabara. Sasa tunaweza kujikuta tukaanza kizaazaa kingine. Kwa hiyo wito na maelekezo yangu kwa sasa sisi tuko viongozi hapa na kupitia kikao hiki, kwanza jiji la Dodoma, Mstahiki Meya na Mheshimiwa DC, vile vibali vya ujenzi kwenye haya maeneo ambayo yana face barabara zinazoenda kupanuliwa, ni vizuri sana watu wa vibali wajiridhishe. Kesho tuje tukapata kesi kwamba mnakuja kuvunja wakati kibali mmenipa ninyi wenyewe. Kwa hiyo ni vizuri sana timu ile ya watu wa vibali kwenye haya maeneo ambayo, kwa sababu akimpelekea kibali akiangalia anaona kwamba kiwanja hiki kiko pembezoni mwa barabara, ajue kwamba barabarani unapaswa kuacha reserve kiasi kadhaa. Mtu asije akawa na kibali akafanya ujenzi mpya, na miradi hii kama walivyosema hapa inaenda kujengwa hivi karibuni, tukaenda kwenye kuvunja nyumba za watu na tukasimama kwenye sheria ile ile kwamba hatutawafidia. Kwa hiyo ni vizuri maneno kwamba unajenga kwenye road reserve utavunjiwa, watu waanze kuyajua mapema. Na nikipita hii barabara kila tukipita na tushawahi kuwa na rasi kwenye gari sema watu wanaojenga wanajua kwamba hizi barabara zinatanuliwa. Kwa hiyo ni vizuri sana hilo jambo watu wakalielewa. Kila pili ni mwingiliano wa miundombinu. Anajenga TANROADS kama alivyosema Engineer Chimagu, leo tunapeleka, kuna miradi inaenda vijijini ni advance kabla mradi mwingine. Anatangulia REA kabla ya TARURA. Anatangulia TARURA kabla ya mtandao wa maji. Kuna kijiji wanachimba maji, manager RUWASA yuko wapi? Kuna vijiji ukichimba kisima kimoja kuna wastani ni mitandao ya kilomita ngapi?
Ile supply
Kilomita 8. Nadhani hivyo vitu vyote sasa tuanze kuviangalia. Kule kule vijijini tutakuja kuingia kwenye compensation zingine za sisi kwa sisi. Kwa hiyo tunapompokea REA kwenye kijiji, tujue kwamba kuna siku TARURA atakuja. Na tujue kwamba kuna siku hii kijiji kitachimbua kisima, watapeleka mtandao wao wa maji, nani anapita wapi. Na tujue kuna siku mtandao wa mawasiliano mkongo wa taifa utapita. Haya mambo yote ndiyo yanasababisha leo kwenye kumpata mtendaji wa kijiji anakuwa na zile sifa za diploma, kwamba at least upate mtu ambaye ni knowledgeable. Ndio maana ile ODC pale sasa hivi wakawa wanakaa mchanganyiko wa watu ambao pia wana uwezo. Kwa kwenye kijiji akimpokea mtu wa TARURA, lazima ajue kuna siku atampokea mtu wa maji na kuna siku atampokea mtu wa umeme. Hii miundombinu yote lazima tuanze kuitafsiri mapema, tusije tukajikuta tunaingia kwenye gharama nyingine kubwa. Kwa sababu viongozi wa wilaya mko hapa, ili nalo mtusaidie namna ambavyo miundombinu yetu kule itazungumza bila kuathiri mwingine. Na ukimkuta mtu mwenye personality mbovu, maana yake ni kwamba atakwambia mimi nimeshaweka barabara, sikuruhusu wewe hapa sasa uweke nguzo zako za umeme.